Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hii ni breaking news na taarifa ni ya msiba wa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Camillus Membe amefariki dunia leo hii asubuhi katika hospitali ya Kairuki Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hii ni kwa mujibu wa aliyekuwa msaidizi wa Membe Alan Kiluvya ambaye amethibitisha kwamba kifo cha Membe kimetokea leo hii, ambapo amesema taarifa za awali zinaeleza kuwa alipata changamoto ya kifua na kupelekwa hospitali alfajiri ya leo na baadaye akafariki dunia. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameandika kwamba nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha ndugu Bernard Membe. Kwa zaidi ya miaka 40 ndugu Membe alikuwa mtumishi mahiri wa umma, mwanadiplomasia, mbunge na waziri aliyetumikia nchi yetu kwa weledi. Pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahala pema peponi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndiyo yaliyotokea, moja kati ya misiba mizito kwa nchi ya Tanzania kuondokewa na moja kati ya viongozi wake ambao wamehudumu katika nafasi ya waziri wa mambo ya nje katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia moja kati ya wabunge wa Mtama huko mkoani Lindi hapa nchini Tanzania. Lakini pia katika historia ya siasa zake, mwishoni kabisa mwa siasa zake alimalizia akiwa na chama cha ACT Wazalendo kabla ya kurudi tena katika chama chake cha Mapinduzi, chama cha zamani alichokuwepo. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa zaidi. Lakini nikusihi tu, tutakuwa tukikujuza mengi juu ya kitakachokuwa kikiendelea kutokana na kifo cha Bernard Camillus Membe, mbunge na waziri aliyetumikia nchi ya Tanzania kwa weledi kama alivyosema Rais Samia Suluhu Hassan. Taarifa zaidi zitakavozidi kujiri tutakuwa tukikujuza. Asante sana na endelea kuwa nasi.